Moja ya dukuduku kubwa sana ambalo linalowasumbua familia nyingi na migogoro mingi na maswali mengi kwa pande zote mbili, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume, ni baada ya kuona mwenza wao ambaye ameingia tayari kwenye mahusiano au tayari ameingia kwenye ndoa ameweza kushika ujauzito, hali ya kuwa wengine wanachukua muda mrefu zaidi, kuta mwaka, wengine zaidi ya miaka, wengine wanaweza kukaa muda mrefu bila kupata mtoto. Lakini imekuwa ikizua mjadala mkubwa sana katika swala zima la uzazi. Sasa tukiwa tunaendelea na mazungumzo yetu, basi leo napenda tuzungumze kwa nini wenzako wanashika ujauzito haraka hali ya kuwa wewe unachelewa. Pengine sio wewe, pengine ni mtu ambaye unamfahamu, pengine kuna mtu ambaye unamjua. Ni kweli inaweza kuwa pengine ndugu yako, rafiki yako, swaiba wako, jirani yako, lakini amekaa muda mrefu bila kupata ujauzito, na mmetumia njia nyingi sana au mmefanya vitu vingi au hamjafanya kitu chochote. Basi hii mada inawahusu leo. Karibu sana, karibu sana mdau wetu wa afya, karibu sana mdau wetu na kipenzi chetu cha afya, karibu sana katika mada zetu, katika mwendelezo wa kila siku tunapokuwa tunazungumza kuhusu masuala mbalimbali ya kiafya. Na leo tunapenda tuzungumzie hiyo mada. Nikushauri kama bado huja subscribe, basi nikushauri uweze kusubscribe mapema ili kuwa mtu wa kwanza kupata nakala zetu za moja kwa moja. Lakini kama tayari umesha subscribe, hongera, unaweza ukashare na wenzako link, share moja kwa moja ili waweze kuwa wanapata mafunzo ya moja kwa moja. Tukiwa tunaendelea, pia usiwe mchoyo, unaweza ukalike, lakini pia ukacomment, ukatuambia unatusikiliza kutoka wapi na unatamani kesho tuzungumzie swala lipi. Sasa moja ya sababu kubwa sana ambayo inapelekea changamoto hizi zinakuwa ni kubwa. Moja sababu ya kwanza ni kutokujua siku ya upevushaji ni lini. Wanandoa wengi wanaingia ni wageni, hawafahamu na unakuta hawana uzoefu wa vitu kama hivyo. Unakuta hawajui siku za hatari ni zipi na salama ni zipi. Tulishazungumza katika vipindi vinavyokuja. Ikiwa mzunguko wako unajulikana uko katika fomu nzuri, mfano mzunguko wako siku 28 au mzunguko wako siku 30, siku 32, na mzunguko sahihi ni mizunguko inatarajiwa kuanzia 22 mpaka 33, lakini ukiwa 21 mpaka 34 tunaita mzunguko haujatimia vizuri au umezidi kidogo. Na ikiwa wewe uko katikati ya huo mzunguko, basi unatakiwa ujue mzunguko wako unakuwa ni siku ngapi. Na ukishajua siku zako ni ngapi, unachukua huo mfano 28 unagawa kwa mbili unakuwa ni 10, ni kumi na ngapi? 14. Kwa hiyo ukitoa 14 maana yake ndio siku yako ya ovulation, ambayo siku yai liko tayari kwa ajili ya kupevuliwa au liko tayari kwa ajili ya kuanguliwa. Kwa hiyo ukichukua, ukitaka ujue inaanzia lini, unatoa kwa 4 na kwa inaanzia siku ya 10, lakini ukijumlisha kwa 4 inakuwa inaishia siku 18. Kwa hiyo unakuwa unajua siku zako za hatari ni kuanzia siku yako ya 10 mpaka siku ya 18. Kwa hiyo una 1 week na siku moja ambazo siku ambazo ni nzuri zaidi kwa ajili ya kurutubishaji wa yai. Kwa hiyo ukiweza kujua vitu kama hivi vinakusaidia wewe katika changamoto yako kubwa kubwa zaidi ya kupata mtoto kwa haraka zaidi. Kwa ujua siku yako ovulation. Kama kuna tatizo kwenye mzunguko wako, basi inahitajika kwanza urekebishwe mzunguko wako ili uweze kukaa normal. Ukiwa tayari umeshatumia uzazi wa mpango wa kisasa, baadhi ya vitu kama sindano, vidonge, vijiti, tanzi, vyote hivyo, basi unakuwa tayari unakuwa unatibua zile homoni zako, na homoni zinapotibuka, basi mzunguko wako unakuwa uko tofauti zaidi, unakuwa uko tofauti zaidi, unakuwa uko zigzag, unakuwa mzunguko wako haueleweki, basi kutokana na hizo changamoto. Hiyo ni changamoto namba moja.
Lakini pia tutakiwa tuelewe mabadiliko ya homoni yanapokuwa yanabadilika, unaweza kuwa na mzunguko uko vizuri, lakini mabadiliko ya homoni yanakuwa yanapelekea changamoto kubwa kubwa sana za kushindwa kuweza kushika ujauzito. Kwa unaweza ukajikuta umeingia kwenye ndoa muda mrefu, lakini una changamoto ya homoni. Ni vizuri zaidi ukaweza ukapata vipimo, lakini kama haujapata vipimo unaweza pia ukawa unajitathmini kuhusu mzunguko wako, unakujaje, na damu inakuwaje, unapata maumivu, unapata hivi, unapata hivi. Ikiwa ni rahisi kujua, basi unakuwa tayari umeingia katika changamoto ya homoni. Na tunatakiwa tujue kwamba homoni ambazo ni muhimu zaidi ni homoni ya estrogen na progesterone, ndio homoni ambazo ni nzuri sana kwa ajili ya kuweza kushika ujauzito. Kwa hiyo ukiweza kuelewa vizuri, basi inakuwa ni rahisi na inakuwa ni bora zaidi kwa ajili ya kuweza kushika ujauzito kwa wepesi na haraka zaidi. Lakini tunatakiwa tujue umri. Mtoto ambaye au mwanamke ambaye ameolewa na chini ya miaka 25 anakuwa ni bora zaidi kuliko mwanamke ambaye ameolewa ya miaka 35 mbele, kwa sababu yule mayai yake ameshayatumia mengi, huyu hajatumia mengi. Lakini huyu anakuwa na ubora wa mayai kuliko yule ambaye ni miaka mingi zaidi. Ndio maana wanashauri na dini nyingi zinashauri tuoe wanawake ambao ni wadogo kuliko sisi. Tuoe wanawake ni wadogo zaidi ili tupate kukua nao. Okay? Lakini pia kitu kingine tukiwa tuangalie ubora pia wa mbegu ya wanaume zako au mwanaume wako. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ambapo inakuwa inapelekea unakuta mwanamke kila kitu kiko sawa, lakini ubora wa mbegu za mwanaume zinakuwa ziko chini sana, hali inayopelekea mara nyingi ndoa nyingi sana zinakuwa zina drop kwa sababu ya kuto kuweza kupata mtoto. Badala yake lawama zinahamia kwa upande wa mwanamke na ndoa nyingi zinavunjika. Na ndoa zinapokuwa zinavunjika, mwanamke anapoenda kuolewa na mwanaume mwingine, basi ndio pale anashika ujauzito. Kwa hiyo unakuta aibu inarudi kwa ule mwanaume wake wa kwanza. Kwa hiyo kitu ambacho kinachopelekea uharibifu wa mahusiano mengi kwa sababu ya ubora wa mbegu za mwanaume wako. Mwanaume anatakiwa atoe mbegu ambazo zina weupe au ziwe cream, lakini zisiwe zina rangi tofauti na hizo, iwe colorless au iwe nyeupe. Lakini ikiwa tofauti na hapo, inamaanisha kuna shida katika ubora wa mbegu yake. Lakini ya kiwango anachokitoa kikoje, ni kingi, ni kidogo au kikoje. Lakini pia ni vizuri zaidi akaweza kupata check up ili kujua kwamba changamoto yake imeanzia wapi au changamoto yake inahitajika iasistiwe kitu gani, kwa sababu unakuta mwingine, wanaume wengine wanakuwa wanatoa mbegu nyingi, wana perform vizuri, lakini mbegu zao hazina semen. Semen maana yake ni fluid ambayo inasaidia zile mbegu kuweza kufika kwenye yai. Kwa hiyo kuna baadhi tu ya vyakula akitumia basi narudi katika normal state. Hii tutakuja kuizungumza kwa nini mbegu zinakuwa rangi hii, kwa nini mbegu zinakuwa rangi hii. Tutakuja kuiandaa hiyo mada na tutaizungumza vizuri vizuri zaidi. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunachoweza kukizungumza ni matatizo ya magonjwa, matatizo ya magonjwa. Unakuta mwanamke una changamoto za PID, uchafu unaotoka ukeni, unakuta kuna PCOS, matatizo mengi, kuna endometriosis, kuna matatizo mengi, kuna gono, kuna UTI, kuna fungus. Hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinadhoofisha ubora wa mayai yako au vinadhoofisha ubora wa uzazi wako. Kwa hiyo unajikuta unakaa kwenye ndoa kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote, bila furaha yoyote, bila matokeo yoyote. Ndio unakuta ndoa nyingi sana zinavunjika. Lakini kitu kingine ambacho kinachoweza kuharibu sana ni mtindo wa maisha, utandawazi. Watu wengi wanaingia katika utandawazi kwa madhara makubwa sana. Anakopi hichi, anakopi hichi, anakopi hichi na kupelekea changamoto zinakuwa ni nyingi na ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nikushauri na nikusihi kwamba changamoto hizi zinaweza kutibika kwa sababu mtindo wa maisha umepelekea watu wengi wanapata madhara makubwa sana kwa sababu wanatumia vitu ambavyo havina afya, wanatumia vitu ambavyo havina msingi wowote, wanatumia vitu ambavyo vinavyodhoofisha afya zao. Kwa hiyo nikushauri na nikusihi kwamba ni bora zaidi kufanya vipimo na kuweza kupata matibabu. Kuzaa haraka sio bahati.
wakati mwingine. Au kuchelewa na kuwahi sio bahati. Kuchelewa kunahitaji vipimo. Kuwahi inaonyesha ubora wako ni mzuri, lakini kuchelewa kunahitaji vipimo ili kuweza kujua changamoto iko wapi. Wakati mwingine sio bahati tu kwamba na bahati kawai, wakati mwingine inaweza kuwa ni changamoto yako, labda ni hormone, labda changamoto yako tumevizungumza hivi vitu hapo nyuma. Kwa hiyo leo napenda kuzungumzia mwisho hapa. Kizuri ni kwamba tunazo program maalum ambazo zinakusaidia wewe ukizifuata kwa utaratibu ambao tumeweka, zinakupa nafasi ya kuwa mama haraka haraka zaidi, kwa sababu zinaenda kutatua changamoto zako zote na kukuweka katika mfumo mzuri na kukusaidia nafasi ya kuweza kuwa mama mapema zaidi. Kwa hiyo nikushauri na nikuelekeze ya kwamba ni bora zaidi kuwahi katika kliniki zetu, kuwahi katika mafunzo yetu, kuwahi katika matibabu yetu, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata nakala zetu. Asante sana, Mungu akubariki, tuone katika vipindi vinavyokuja. Sasa wewe usiwe mchoyo wa kushindwa hata kulike na kucomment. Nikushauri unaweza ukalike, lakini pia unaweza ukacomment moja kwa moja. Lakini pia unaweza ukashare kwa mtu mwingine ambaye unatamani ajue kitu ambacho ulichokijua leo. Lakini nikushauri kama ndo kwanza video yako ya kwanza, video ziko nyingi sana huko nyuma zinaelekeza vitu vingi sana, na watu wengi ambao wamesikiliza video hizi, kuna wengine wamepata matokeo mazuri zaidi, wengi sana wamepata matokeo mazuri mazuri zaidi. Kwa hiyo nikushauri na nikusii, endelea kubaki na sisi, tutakuelekeza mwanzo hadi mwisho. Kama una changamoto yoyote kwenye kama uhusiano yako, katika ndoa yako, katika familia yako, basi tutafute moja kwa moja, tutakuelekeza kitu gani cha kufanya. Asante sana, Mungu akubariki, tuonane katika vipindi vinavyokuja.